Kuwa nani anaishi moyoni mwako? Yesu, na anabadilisha maisha yako kutoka nyumba ya barefize ya hema. Siku ya baragumu kutatokea watakatifu washindaji.
Na ilisoma kwa jina la Yesu Kristo. Lakini wakati watu walipolala usingizi, adui yake alikuja akapanda magugu katikati ya ngano, akakwenda zake. Lakini wakati majani ya ngano yalipoota na kuzaa matunda, magugu yakaonekana vile vile. Amina.
Amen. Tunakaa chini. Usilale usingizi ili adui asipande maovu moyoni mwako. Usilale usingizi ili adui shetani asikuja na kupanda maovu katika maisha yako ya kiroho. Munajua tuko tunaishi ulimwengu ya kiroho na tunaishi ulimwengu ya kimwili. Ndoto mtu anapataka na iko kwa ulimwengu gani? Ulimwengu ya mwili au ulimwengu ya roho? Ndoto mtu anapata wakati amekuwa kwa ulimwengu ya roho. Si kila mtu mwenye alilota yejo anafahamu kwenye ye alikuwa namna mambo ilikuwa. Vile wakati mtu anapotawaliwa na maisha ya distraction na maisha ya ukawaida, maisha ya kukosa kujijua kama yeye ni nani, inafungua mlango kwa matendo ya giza. Wakati matendo ya giza inapolipuka, iko nafika izimisha nuru ya mioyo ya mtoto wa Mungu. Na wakati shetani ni mfalme wa giza, ana mapepo nyuma yake, wanaishi kiroho. Amen. Sema wanaishi kiroho, na matendo yenye wanafanya inaonekana kimwili. Nani anajuaka wakati mapepo yanaingia ndani yake kati yetu? Nani anajuaka wakati ikiingilia hata mtu mmoja 100 itakuwa mzito kutumbu wake? Ukisikia ukikula chakula upana fasikiaka na kujua unaziba, lakini mapepo akiingilia mtu, wakati napoingilia mtoto wa Mungu, matendo yenye atanja ishi iko matendo yenye pali kuwa haki yake. Amen. Iko matendo ya mfalme ya giza, shetani, na kila muda shetani kuna munyonga sawa anataka. Maana pale mahali ungekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, mtu mioyo yake inaongozwa na roho ya shetani, na pale rohoni mwake yeye kunasikia sauti ya shetani, yeye kunasikia ataanza ongea na moyo wake. Sasa fanya hivi leo, panaenda kumaombi, we lala leo, panaenda kuseminari. Wakati utapenda ufungua Biblia, tulionyesha alama ngapi jana? Telefoni kubwa na ya kidogo. Wakati utatamani kusoma Biblia, ile vile unataka kusoma mingi, usingizi kunafanya wewe pana jua pana soma Biblia, kamata njo telefoni we tache kitu ile kunaongea rohoni rohoni kwa Biblia, kujifunza na kusoma, shetani anatoboa we na vaccin ya uvivu. Amen. Utafungua uone, wakati unataka kusoma macho nakuwa giza giza, mwisho mtu analala. Amen. Maana mtu amefungwa na tabia ya mfalme wa giza. Nauliza na nyie, mnataka sikia wapi shetani nasoma Biblia? Amen. Sehemu hii pana kwa ajili yake. Amen. Iko kwa ajili yangu na wewe. Wakati mtu anapoingilia maisha ya distraction na kutokujijua, inafungua milango kwa mfalme wa giza, inakokota uwezo ya giza juu yako, na pale nuru ya mioyo yako inazimika. Na wakati inazimika, Mtu hawezi akaona mwenyeko kunuru anaonaka maneno yote, mwenyeko kugiza kwake inaomba kuwa na nini? Akuwa na toshi. Sasa toshi yako pili ikiisha, moto ndani ikiisha, pale utakuwa na neema ya kuangaza? Hapana, pale utatembea gizani gizani. Biblia nasema hivi kwa Tesalonika, hatuko wana wa giza, hatuko wana wa giza, hatuko wana wa usiku, tuko wana wa nuru. Tutembea kama wana wa nuru, tukataa tabia na matendo ya mfalme wa giza, tumukataa kabisa. Sema ninamkataa kabisa. Wakati moyo wa mtu inaposinzia katika maneno ya Mungu na katika maneno ya kidunia, moyo wa mtu inaanza mchezo na kufurahia. Adui inafika, anapanda mbegu ya kutokuomba. Adui inafika, anapanda mbegu ya kufurahia maneno ya dunia. Adui inafika, anapanda mbegu ya kutokujijua. Adui inafika, anapanda mbegu ya kiburi, anaongeza nguvu na kuishi maisha ya kiburi. Mwenye anajua kusoma na kujifunza na kuomba, asipofanya kwa mtu ile kwanja iko zambi na iko maisha ya kiburi mbele ya Mungu. Wakati wapandaji mbegu walipopanda mbegu wakaenda, na wakati watu waliposinzia, adui akafika usiku akapanda mbegu mbaya, njo magugu. Wakati anapopanda akaenda zake, anaenda. Siku watumishi wakafika kushamba, wakaona ngano inaota, ninatosha majani. Magugu vile inaota inatosha nini? Majani. Swahili yangu ingine nasema nyasi. Nyasi vile inaota na kutoa majani. Ngano vile anaota. Watumishi wakauliza Bwana, ushamba tunakuta aina ya mbegu mbili, ngano inaota na zingine vile tumeona imeota inafanana na magugu au nyasi, iko mambo gani? Bwana akasema adui ndio anafanya hivi. Amen. Adui anatafuta kufanya mbinu au matendo mbalimbali ili kanisa la Kristo wasiendelea. Adui kunatuma watu wengine kutoka kuzimu, kutoka kule nje, amekuwa bien prepare kwa kuvuruganisha maendeleo ya watoto ambao wamepandwa katika ufalme kama mbegu. Nani anapandwa kama na mbegu njema katika ufalme wa Mungu? Iko nani? Wenyewe wanakuwa hivi, wachapa mkono kwa utukufu wa Mungu. Na adui vile anafika, atafika panda yake pale kwa upande ya Ezekiel, inaanza ota, inaanza koma, inaanza koma, inaanza koma na kupata nguvu. Na utaona kama Ezekiel ilikuwa mtu akuendelea, mtu utaanza kurudia nyuma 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 nyuma, hamu yake inaanza isha pole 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 pole. Kisha muda kidogo akikutana na watumishi, akiwaona kutoka mbali atawaepa. Amen. Atawaepa kwa sababu kani hapa wataniulizia hivi, kwa nini basi huko unaonekana kumaombi? Po mafu shetani anasema na kutoa ndani yake mafu. Sasa wenda mkikutana na sema nilikuwa na gonjwa. Shetani anafundisha na we uongo, maana yeko baba ya uongo, anafundisha banduku mara hiyo pango unaonekana kusuivi shida iko nini wapi mamu kambi mimi nilikuwa na gonjwa. Yepa alikuwa na gonjwa, alikuwa anaenda kujangofa asubuhi mchana kumetele tu kule, anajikaskade tu masemo nilikuwa na gonjwa. Basi ugonjwa ifika tu haki juu yako pale utafika sema je? Ulikuwa mzima mzuri, lakini mimi nilikuwa na gonjwa. Nani ndio anatia masemo ya uongo kuulime yako? Anafika na kupanda mbegu ya uongo, na ile itaendelea. Mambo ile nakaa nani anasaka una mbegu ya malu?
Mnaseka ona, si ndio? Mbegu ya malua akikamata wakitupa katikati yenu, wasema mtu mmoja kwenda tafuta, utapata vile anapanda ile mbegu kwa siri. Kama hauna macho ya kiroho, nuru ya moyo wako inapozimika, utaona tu inaanza pata nguvu na kukoma. Hewa zingine utaanza sikia ndani yako, iko hewa yenye pali kuwa katika hali yako ya kwanza. Ile kwa maneno gani? Mtu mwingine wakati mwingine ataanza sikia kiu ya pombe, ataanza nusa mandromo tamu. Mtu mwingine yeye atasema po wara thar malekale dadi matsonga o wara thar daina ni bai. Kumbe God reason anga blobirona. Amen. Wengine hata hapa wako roho ya Mungu alinikomunike, wangali wanakunya kabu ya mandro. Bapana hapa. Bapana, roho yako itakuletea chini. Inaomba mtoto wa Mungu ajichunga na kila mambo, akuwa macho, asikuwa ovyo, apanga voyage yake, safari yake vizuri, maana njia hiyo kuna siti ya wadui, kuna siti, kuna mabamfu, kuna mamkataba ambayo iko na lipuka mbele yako, hivi wewe usifika ngambo. Sema mie kwa jina la Yesu nitafika ngambo. Wakati maovu yanapopata na nguvu katikati ya watoto wa Mungu kwa siri, inafungua milango kwa ndoto ya kifo. Kila mtu atalota ndoto ya kifo. Kati yetu hapa wangapi walilota tu ndoto ya kifo? Kifo, kifo iko wangapi? Pana ogopa, naamsha mkono juu. Tunafika hapa tubadilisha. Munaona wakati mtu anapopengema na njia na mbegu hii adui alipanda moyoni, inapokomaa, inapokomaa, inapopata na nguvu, mtu amefungwa. Na pale ndoto ya mtu imebadilika. Ndoto ya mtu inabadilika, alikuwa anafuta tumbako. Ndoto ya mtu anabadilika, alikuwa anakunywa mandro. Ndoto ya mtu inabadilika, alikuwa anasharatika. Ndoto ya mtu inabadilika, hata mwanamke mwenye alikuwa kubunyumba analota aliolewa kwa mume mwingine. Ina maana bwana yako alikuwa Yesu, sasa wewe unaolewa kwa nyumba ya pili kwa shetani. Mtu ndoto yake inabadilika, nilikuwa na mimba, iliomba ukuwa tu na mizigo ya mimba ya kuzaa nafsi kwa Kristo, lakini shetani katika ulimwengu ya roho, wakati mbegu hii inapopata na nguvu na kukomaa, vraiment nililota nilikuwa na mimba, mimba ya dhambi yenye inatokana na shetani. Na hii mwenye analota alikuwa na mimba, akizaa anazaa dhambi, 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 na ile matokeo inaonekana kimwili. Amen. Mtu mwingine wakati atakuwa msichana kijana, atasikia kiu, ye pana na mbuzi, ye pana na nyumba, ye pana tana sengi, yeko naenda uliza bei ya msika ya batu. Mara hiyo ningelioa. Huku nasikia kiu ya kuoa na we pana tena eka, wewe unaoa juu ya baba yako kweli? Sasa angalia jamaa yako, angalia maisha ya baba yenu kunyumba. Maisha yenu kwanza mnakula na kaskate, lakini huko nenda uliza bei ya msika ya batu kukata ng'ombe 15, 20 ngapi? Amen. Kwa sababu gani? Anasa panda mbegu ya kusikia kiu yako. Oh. Sema na mwenzako ujipanga vizuri. Sema na wewe vile nitajipanga vizuri. Mtu anaona mambo ile kunaendelea haiko natimia, deja shetani alizatuma ye kwa alizapanda ile mbegu moyoni mwake na kutayarisha vile msichana mwingine na mambo kama na ile, wanaenda kutana wapi? Nje. Bo.
Mimi napenda sina weye, tutakuwa ba fiancé. Tutakuwa ba fiancé. Fiancé yenye Mungu anafanya nje nje bila hata segi itagiza nyiku magumu. Amen. Ndio mimi nakuwa fiancé yangu bakenda sikia nyuma nyuma fulani na fulani wako nagombania juu ya fiancé. Basi mambo ile ilitokana njoo na nini? Kwa mwisho utafika kuta habari wameanguka au wanapata mimba au wanaolewa, mambo inaendelea. Ndani ya ile mambo wa vijana mingi wanasaliti neema yenye Mungu alitayarisha kwa ajili yao. Ndani ya ile mambo wasichana wengi wanasaliti neema yenye Mungu alitayarisha kwa ajili yao. Lakini leo ni siku ya neema. Ingekuwa vizuri mtu mwenyewe anaenda kwanza, bei yako iko kubwa. Tulisema usitamani kutafuta vitu yenye pana na bei. Kudunia watu wanaona watoto wana bei, motokari ina bei, nyumba ina bei, chochote ina bei, lakini ulimwengu ya Mungu ile yote pana na bei iko sawa na distraction. Mtu anaweza kuwa na franga kubwa, ni vizuri, lakini kama ye pana na Yesu, yeko kama na maskini. Lakini uwe maskini, hauna gari, hauna nyumba, hauna chochote, wanaona wanalalaka kubashi kule, weko na Yesu anapita mtajiri mara 100. Kwa kuwa nani anaishi moyoni mwako? Yesu, na anabadilisha maisha yako kutoka nyumba ya barefize ya hema. Siku ya baragumu kutatokea watakatifu washindaji. Kutoka nyumba ya magorofa vile kuna watakatifu wenye watatoka washindaji, na kutakuwa na wengine watashindwa kubakia. Watumishi wakasema tungeenda tuongola ile magugu. Mkuu akasema hapana, mkiyaokota sasa, mkiyaongola sasa itaderanjekana, acha tu yote pale. Siku ya mavuno iko na, siku ya mavuno iko na. Bwana atatuma malaika zake na sauti ya parapanda, atatenga wazuri na wabaya. Wazuri watachukuliwa na mkono wake ya kuume, wabaya watashikwa na mkono ya kushoto. Yeye atakuwa kama mchungaji mkuu katikati, na wale wote waliishi maovu kwa siri katikati ya kutaniko la watoto wa Mungu watalia na kusema, E Bwana, kwa jina yako tuliombea wagonjwa na wanapona. E Bwana, kwa jina lako tulitoa vile sadaka na watu walitokoka. Ulitafuta sana ujifanye kama kilalo ya kuvukisha walevi na wazini kwa Yesu, lakini wewe ulikubali kubakia kwa hali yako ya kwanza. Na haitaokoa siku hii, haitakuwa siku ya kulilia na kusema Mungu yeye mie. Saa ya kushuka, saa ya kubadilika, saa ya kujiachilia kwa Kristo ni sasa. Papa Ezekiel Evangeliste, simama kwanza. Kama iko Baba Ezekiel wakati alifanya fujo fulani kutumia vile, kama mtu anafanya kosa fulani yenye inastahili kwa wakuu wa hukumu, wanatumaka polisi na bunduki pamoja na kraka. Ezekiel huwezi kuwa tena ile moja, atafika ona tu wenye walifika kumushika, wanafika kumushika, wataongea lingala juu yake yeye pana jua. Yo master, wewe kraka, wewe ye, mimi nafanya nini? Mimi nafanya nini? Wewe ye, wewe kraka, amen. Wewe nini? Kraka. Mwacha mie, oncle, tokende. Bana kamata yeye namna gani mugulu. Sasa nje ita msaada. Oncle. Oncle sasa ita mie, tokende.
Yua mie kuya kiasi ya mie pesa sema kuya.
Pale nani najua Ezekiel? Pale nani cho najua? Asante. Vile siku ile maneno ile haitaokoa, haitasaidia. Kama Ezekiel alikuwa anaenda pekee, waaskari wanamtilia kaka, wanamshavia bunduki, kama anafanya manyanga wanapiga yeye risasi. Vile ujitenga na kila ubaya ili unapeleka wewe uenda angamizwa milele. Wapagani walevi hawana mambo. Wapagani walevi wataenda kule kule, lakini fasi ya hukumu yetu iko hapa. Hapa tuko fasi ya kutengenezeana mambo. Hapo utakuta mwingine ye pana ongeaka na mwenzake. Hapo utakuta mwingine banakuwa na fitina na mwenzake, kama iko Ezekiel bapolisi balikuwa natafuta kutia ye pale, ye wezi ti pale eka pita yake nenda kaa fasi yenye nataka mambo, wanakuwa na fitina na Ezekiel. Hapa utakuta mwimbaji ile na mwimbaji hii hawasikilizana, maana siku ingine mwimbaji mwenzake alimkaribia na kusema ungecheza njo mzuri hivi njo bapana chezaka, au ungelikala kulinge ya mbele upange likala mambo namna weka ndo nafika kucheza vile pana mambo ya plake. Amen. Kucheza vile pana mambo ya plake. Ungekaa nyuma. Una sisi zoea mimi na nini? Mimi nakaa mbele, mimi ndio mimi napenda mikaa mbele, pana nyuma. Kila siku yeye narudishaka mitu nyuma, nyuma. Yeye ongea na kinywa itabakia kuroho. Bandugu tijate nasema wengi liimba njo mvua ile kwa kutusaidia. Yeye nanja imba demito. Wakati dirigent anamsaidia, bo leo njo wezi imba ku micro chante. Wewe utakuwa katikati ya badanser. Huwezi fika tena kunyimbo ile mambo nyimbo ibako na kode. Ile yeye unaongea rohoni rohoni, yeye natia dirigent mara moja ku liste noire. Amen. Watu wengine hawapenda wakaribiwa tena watumishi. Watumishi Mungu anawatia waangalia maneno ya roho yenu. Mungu anawatuma kwenda sema na mama ile au na baba ile abadilishe mawazo. Yeko naishi siri. Wanaona watumishi kabisa nasema niko naishi na siri. Siri njena letse sebo nandu. Watumishi we madenja siri njene siri njena go refu makinzi kanisa la. Nisisima nisinza maroplone rechane ne reploro lo ni da yebo. Lo ni da yebo. Lo ni rechane ne reploro kinzoro mane situpu ni de. Amen. Magharibi milango itakuwa ngapi? Badilika kwa kweli, usijitia fitina na mtu rohoni mwako. Huyu na huyu bapana ongeaka, huyu na huyu bapana ongeaka mambo. Ye alifikaka kubotiki yake alilombaga kikwembe deni karati 1000 francs ama mae pandicho ile talego mbura budiri rika yebo ekedo rika yebo ekedo lawa ya deni kedu loni bunrudo na furi kinzizo ni ngori tsikana vi ni bweri deni marango furi ke bari no ke buri ke bari pama ke bari nza maranji kezu zina zini ke lili tina gotene shinzini tumagumu na rozibu deni. Tunasikia usileta nini deni na mtu, sema yangu ile pana ya deni wewe anafanya dhambi. Yeye kisema hivi cho au gala rari tsima koro le ugura na makoro mamazi agura ro buri ni buri ndindo ni deni zane jini buro akonge toto jina jo saidia yena upendo. Na ile nyewe unasaleta pale hesabu tena katikati ya yako yenye kuposhi. Siku yeta leta, okay, siku yewezi leta vile. Amen. Usitia mtu kuroho.
Kunungunikia na ile mambo itakuletea uwezi ombea ndugu yako akiingilia magumu fulani blo kenyonge madhodeni mari chale sisi iba kena bara otona iba mbao avo avo kena bara blo. Amen. Iko mambo yenye ingepipaka vile we kumaisha tunapishana. Mkumaisha katika kuendelea mambo yanapishana. Wengine wanalala kunyumba yenye wanajenga na mkono yao, wengine wanalala kunyumba ya lokasio, wengine wanalala kupashe, wengine wana moto, wengine wana gari, wengine wana moto automatique mguu. Katika maneno ile yote tusikuwa tunajikataliana, tusikuwa tunajisarauliana katikati yetu, tuombeana na kujua mwenzako ni zawadi. Sema mwenzako ni zawadi. Akilala njaa kama uko nayo usimuima, shiriki na yeye. Amen. Yote iko mahewa enye iko na tuvuganishe katika safari yetu. Mtu mwingine kama mwenye shetani anaweza fanya kazi juu ya akili yake, hata katikati ya kikundi la watoto wa Mungu hawezi jiheshimisha. Hawezi jiheshimisha. Wekikaa pembeni yake wetateseka. Kama kwa matangazo hizi asilia. Hii yani kanja ile fana ruba. Mzee hawezi kaa salama. Iko tu kuongea, kuzungumza na sauti kubwa. Sema mimi najikatazana na yeye kwa jina la Yesu. Kisomani katika kikundi ya watoto wa Mungu unapika ubarikiwa kupitia nyimbo, ubarikiwa kupitia maushuhuda, ubarikiwa kupitia neno la Mungu. Hapana maneno ya fujo. Ndani ya ile wengine wako na tenda. Choni jamba. Okay, dede mama si retard, siku zote kwa tu retard, retard. Hey, hey. Amen. Usimdharau. Kesho yake Mungu anajua, we unyenyekea. Angalia maneno yako. Katika kutaniko la watoto wa Mungu, mahali sikio yao ingefunguka, wasikia neno la unabii juu yao, atasikia juu yake. Mtumishi amen, sema yote, sema yote. Ile choko iye kabisa, kumbe yuko napiga vigelegele ili yeye bwana yake. Mtumishi niko kama adugu nipo nina ngacho niko au wewe nadhani nilija tsuri tsuke vina no kumbe ke pero chale cho. Amen, iko amen ya mafuta. Shetani kwa ulimwengu ya kiroho kwa kukosa kujijua anarudisha watu wengi kwa siri kwa makelele ya moral, vigelegele ya moral, vigelegele na msimamo yanakuwa kumguu ngapi? Moja. Sema na mwenzako na wewe, angalia msimamo yako vizuri na nitaangalia msimamo yangu vizuri. Ndani ya mambo ile nani anajikuta? Kama unajikuta, Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Siku na saa Bwana atatuma wa malaika zake na sauti ya parapanda. Sijui sauti ya parapanda ile siku ile itakuwa namna gani. Itaita kila mtu kwenye alikuwa. Wale walikubali kuishi maisha ya magugu katikati ya kikundi la watoto wa Mungu wataenda sutuka wana ambaye waliopandwa katika ufalme wa Mungu wanaenda na yeye anabakia. Wangapi wanasema lota ndoto Yesu alirudia na mimi bakia? Yesu ngwengu ndoto njoo lionesha. Yesu ngwengu kugawero mara mabaraka mama mama ezebo. Nani anasema pata ndoto mbele? Kundoto ukilota ulibakia, we jua tu ulibakia. Kundoto ukilota ulinyakuliwa, ulikuwa unanyakuliwa njoo unaanza shuka chini, Jua dunia iko na kokota we usiendelea. Amen. Nani wakati unalota ile ndoto, uchungu ya ile mambo inakuwa namna gani? Unaweza fika eleza na mzee, mzee tasikia, lakini wewe mwenyewe ulilota tu uchungu ya mambo ile ilikutokesha machozi. Fuko imungu ripori ike aje baba ganicho mate simara nrudo chera kasiebo rikasiebo nyoda nyoda kasi njuna le makasi nganyo aje baba gani vicho nzimira mano. Amen. Nilikuwa mwimbaji, niliimba, watu walinitolea sadaka, haitaokoa. Nilikuwa mhubiri. Ukiwa mhubiri, ujiangalia sana, adui sipanda maovu moyoni mwako, adui asipanda mbegu ya maovu ya kufurahia maisha ya dunia. Amen. Tulisema na nyinyi furaha yetu iko Mungu awabariki, lakini ukifika na kubariki watumishi hauta usitafuta kuingiza kichwa yao kuposhi kwa njia ya franga. Wanaacha kukemea na kukataa, tunasimama juu.